Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Kwa jina naitwa David Ernest Silinde. Nilikuwa mbunge wa jimbo la Momba kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kwa sasa ni mwanachama mpya wa Chama cha Mapinduzi. Jambo la kwanza ambalo wananchi wanapaswa wafahamu, nina sababu nyingi. Miongoni mwa sababu ni kwanza, taasisi ya CCM ina utaratibu mzuri sana wa namna ambavyo inaweza kujirekebisha yenyewe. Lakini jambo la pili, namna ambavyo inafanya kazi. Lakini la tatu ambalo ni kubwa ninaweza nikalisema, ambalo ndio tunaweza kueleza kwa nchi nzima sasa hivi, ni uwezo mkubwa wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, namna ambavyo amefanikiwa kufanya kazi kubwa ambayo sisi wakati tukiwa upinzani ndio mambo ambayo tulikuwa tunayazungumzia sana. Na mifano ipo. Kwa mfano sisi wapinzani tulilalamikia serikali kwa nini iliua shirika la ndege, na tulikuwa tuna sababu genuine kabisa kwamba wakati Mwalimu Nyerere anaondoka madarakani, Tanzania ilikuwa na shirika la ndege lenye ndege 13. Sasa baada ya hapo zile ndege zote zilibinafsishwa, nyingine zilikamatwa, nyingine ziliuzwa. Kwa hiyo ikafikia mahali nchi tukakosa shirika la ndege. Kwa hiyo tukawa ni watu wa kukodi hizo ndege, nchi ikawa inadaiwa madeni mbalimbali. Lakini tumepita vipindi kama vitatu nyuma, nchi bado ilikuwa haina shirika la ndege. Lakini sasa hivi unaona kabisa Rais Magufuli amekuja, amefufua shirika la ndege kwa pesa zetu za ndani, kodi za wananchi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba amejibu kitu ambacho sisi tulikuwa tunakisema. Lakini niseme la kipekee kabisa ambalo Mwenyezi Mungu naweza kusema alimuongoza Rais Magufuli ni namna ambavyo alikabiliana na kupambana na ugonjwa wa corona, homa ya mapafu. Sasa hili na lenyewe linatosha tu kueleza kwamba tuna kiongozi wa namna gani. Sasa sisi kama wapinzani wabunge tulikimbia bungeni waliokuwa wengi, lakini sisi kadhaa nikiwemo na mimi Silinde nilisema hapana, huu uamuzi sio sahihi na ni uamuzi ambao inaonyesha ni kama sisi tunafurahia nchi inapofikiwa na majanga. Kwa hiyo nikasema hapana, mimi kwenye hili nitaungana na Mheshimiwa Rais kwa sababu naona njia aliyoitumia italisaidia sana taifa letu. Kwa hiyo niliona ni kwa kweli kwa yote haya makubwa aliyoyafanya, barabara, reli ambayo tulilalamikia, nikaona hapana, lazima na mimi tuungane naye tumsaidie kusukuma nchi yetu, kama ambavyo sasa hivi tuko kwenye kipato cha kati nje ya muda ule wa miaka mitano, kwa sababu lengo la mpango ni kwamba uchumi wetu tunatakiwa tufikie mwaka 2025, lakini sasa hivi tumefikia mwaka 2020. Sasa hii jitihada inapaswa iungwe mkono. Huyu mtu anahitaji asaidiwe, anahitaji afarijiwe kuhakikisha kwamba nchi inasonga mbele zaidi. Tulikuwa tunalalamikia umeme kukosekana vijijini. Sasa kwa mfano kwa miaka ya nyuma, mfano mzuri hata jimboni kwangu mimi, katika kata 14 tulikuwa hatuna umeme hata kata moja. Lakini leo unaona vijiji vya umeme vimeongezeka toka 2300 mpaka 9000 na kitu kati ya vijiji 12,000. Sasa hii yote unaona kabisa kwamba amejibu maswali ambayo sisi wapinzani tulikuwa tunauliza kila wakati. Lakini jingine kwenye swala la umeme hilo hilo, nchi yetu ina umeme mchache sana. Tulikuwa na megawati 1506 kwa miaka 50. Lakini sasa hivi Rais Magufuli ametujibu swali letu kwa kuleta mradi mkubwa wa umeme wa Stiegler's Gorge ama umeme wa Mwalimu Nyerere, megawati 2115. Sasa unaona kabisa kwamba kila ambacho sisi tumekuwa tukiibua, yeye amekuwa akijibu kwa vitendo. Sasa ukiacha hiyo, utaona tulikuwa tunasema Tanzania inatia aibu, ukienda pale Dar es Salaam hakuna flyovers hata moja. Sasa leo yeye badala sisi kusema amejenga ma flyovers, ukienda Tazara utayakuta, ukienda Ubungo pale utakuta, ukienda Chang'ombe wameanza kujenga, ukienda sasa ni maeneo mbalimbali unaona namna gani ambavyo sura ya taifa inapata majibu. Tukienda kwenye vituo vya afya, swala la elimu bure. Moja ya sera ya elimu ya Chadema kwenye ilani yetu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tulisema sisi tukichukua dola tutawasomesha watoto wa maskini bure. Lakini leo Rais Magufuli ametekeleza, kwa miaka mitano ametumia zaidi ya trilioni 1. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba okay, huyu ni mtu ambaye anafanya kazi, Anapambana vilivyo. Sasa wewe ni nani wa kupinga? Kwa sababu jukumu letu sisi sote kama Watanzania ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda mbele. Jukumu letu sio kupinga.